Msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu alete amani kwa nyumba yako. You must believe in Jesus' name. Keep moving forward. Keep moving forward. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 32 na 33. Basi neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati kifungu ni cha 5 mstari wa 32 na 33. Neno la Mungu inasema hivi: tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msigeuke kwa mkono wa kuume wala kushoto. 33. Endeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai na kufanikiwa kufanya siku zenu kuwa nyingi katika nchi mtakaomiliki. Sema amen. Basi Mungu anasema ya kwamba tuwe careful, tuwe careful na tutende kulingana na mapenzi ya Mungu, tutunze njia zetu. So be careful to do what the Lord has commanded you. Do not turn aside to the right or left. Walk in all the way that the Lord your God has commanded. Mungu anasema endelea kusonga mbele. Keep moving forward. Usiangalie left ama right. Manake kwa kuangalia left ama right unaweza kuanguka. Shetani anaweza pata nafasi kwako na kuangushe. Manake watu wengi hawaendi straight line. Hawaendi kama wameamua kuokoka, hawaokoki tu kabisa. Kama wameamua kusimamia njia za Mungu, hawasimami kabisa. Wamesimama, lakini mara wanatenda uovu, mara kuna kitu kingine wanafanya, mara wanaenda kwa usherati, mara kwa uzinzi, mara kwa wizi, mara kwa hongo, mara kwa mambo ambayo stahili. Hivyo basi Mungu anasema keep moving forward, ili Mungu naye akapate kukufanikisha katika yale mambo unayofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Mungu imesema walk in all way that the Lord your God has commanded you. Kanyanga kila njia ambayo Mungu amekuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapendezwa na watu ambao wanakanyanga njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile Mungu amekuelekeza kanyanga hivyo, na unapokanyanga hivyo, hiyo ni njia ya mafanikio. Wakati unatazama mbele bila kutazama nyuma, bila kutazama masauti, bila kutazama mambo ambayo stahili, basi Mungu anatenda kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo basi namba 4 inasema so that you may live and prosper and prolong your days. Tazama mbele, usitazame right ama left, ili ufanikiwe kwa mambo yote unayotenda. Sema amen. Usiangalie left, usiangalie right, wewe tazama mbele. Keep moving, keep walking forward. Nawe utaona vile Yesu atatenda kwa ajili ya maisha yako ukiwa umefunga masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe utafanikishwa katika maisha yako. Basi yule mtu hufanikiwa katika maisha yake, katika wokovu, unafanikiwa, unapokea baraka zako, unapokea kuinuliwa kwako. Ni mtu kama hakishaamua kuokoka, ni kuokoka, hakuna kurudi nyuma. Mtu akishaamua ni kusimamia Mungu, ni kusimamia Mungu. Mtu akiamua ni kuingia kwa hekalu, ni kuingia kwa kanisa bila kutazama nyuma. Haleluya. Manake Mungu apendezwi na watu ambao wanaenda mara wanatazama huku kando, mara wa kando hii ingine, mara wanatazama nyuma. Hao ni watu confused, ni watu ambao hawajui kile wanachofanya. Yesu anapendezwa na watu ambao wakiamua ni kufanya kazi ya Mungu, umeamua na hakuna kutazama nyuma, hakuna kutazama kando, hakuna kusitasita katika mambo yako. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wacha tusome Methali 4:25 hadi 27, tusikie vile neno la Mungu linasema.
Tatu nne, na mimi nitakuwa nikiangalia peke yake. Ikifika basi nikusimamisha.
Methali,
Wala cha kusimama kufanyika hakutaenda nje kwa kimuunda
Methali,
uimbaji
tusome Methali 4 number 4 verse 25 to 27. Verse 25 to 27. Neno la Mungu linasema, macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Ulisawazishe pito la miguu wako na njia zako zote zidhibitike. Usigeuke kwa kuume wala kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Haleluya. Basi neno la Mungu inasema, let your eye look straight ahead, fix your gaze direct before you. Macho yako yaangalie mbele na kope zako ziangalie mbele sawasawa katika wokovu, katika maisha yako. Na wakati unapotazama mbele, Mungu naye atatenda kwa ajili yako. Sema amen. Unajua kuna watu wengi hawataki ukiendelea. Kuna watu wengi hawataki ukifanikiwa katika maisha yako. Kuna watu ishi na wivu kwa sababu hawataki ufanikiwe. Kila wakati wanatafuta njia yako vile unaweza kuanguka. Wanatafuta vile unaweza toka kwa ile njia Mungu amekupatia. Wanatafuta vile unaweza toka katika laini yako uingie kwa laini ambazo si zako. Wale wanaotumia Kiingereza, Judges chapter 15 verse 21. Verse 21. Chapter 16 verse 15 to 21. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa kwa vile alivyomsumbua, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, akadhikika atakufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nikakuwa dhaifu, nikakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti, akasema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Filisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akamfinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kwamba ama hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Kumbe Mungu anachanga mtu wakati unaenda nje hazistahili. Neno la Mungu linasema, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilisti wakamkamata, wakang'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Basi umesikia story kidogo tu kuhusu Delila na Samsoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Delila alijifanya kuwa mzuri kwa Samsoni, akimpembeleza ajue nguvu zake ziko wapi. Na haja ya Delila ni kwa ajili ya Samsoni akapate kuangamizwa. Haja ya Delila ilikuwa ni Samsoni akamatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alijifanya mzuri kwake, alikuja na maneno mazuri, maneno matamu, akajifanya kuwa mke wake, akajifanya kuwa rafiki, lakini sababu yake ni kwa ajili ya angamize Samsoni. Kuna watu hujiinua katikati ya watu Ama kwa ajili wanaweza kuwa wamejinua kwa ajili yako, wanajifanya kuwa rafiki yako, lakini ni kwa ajili anakupembeleza, hajue siri zako, ili akishajua siri zako hakufanye vile Delila alifanya Samsoni, hakuuze, hakuangamize, hafanye yale yastahili. Hata wachawi wakitaka kujua mambo yako, anakuja kwako, anakuja kwako, anajifanya kuwa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mara nyingi yule ambaye ni mchawi ni rafiki yako wa karibu, anaweza kuwa ndiye mchawi mkubwa. Sisemi ya kwamba watu wasiwe na marafiki, lakini kuna mtu unaweza kaa naye lakini hakuwazii mema, kila wakati anakuwazia mabaya, kila wakati anakuwazia kuanguka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema ya kwamba tuendelee kutazama mbele na tusitazame kando, tusikaribishe maovu katika maisha yetu, tusije tukatenda kile hakistahili, ili yule mwovu shetani asije akapata nafasi akazuia baraka zetu, akazuia mafanikio yetu na kusonga mbele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunaweza kuwa kuna Delila anakutafuta kwa ajili ya kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema to keep moving forward, endelea kusonga mbele, usitazame nyuma, usitazame kando. Bwana Yesu asifiwe sana, ili upokee mafanikio yako, njia za kufanikiwa kwako. Endelea kutazama mbele, endelea kusonga mbele kwa kile unachofanya. Kuna mtu atajiinua aanze kukwambia kile unachofanya hakistahili, kile unachofanya si kizuri. Intention yake ni ya kuondoe kwa hiyo position unaosimamia watu wa Mungu, hakuondoe kwa hiyo position unaofanya kazi ya Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni Delila amekuja kwako, aanze kukuletea maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu akasema tuendelee kusonga mbele, tusije tukasikiliza Delila, tusije tukasikiliza maneno ya wachawi na waganga. Manake mchawi anakuambia hautaweza chochote, mchawi anakuambia hautafanikiwa, mchawi anasema ya kwamba hautaendelea. Usisikilize Delila, sikiza Yesu vile anavyosema, keep moving forward, keep moving forward in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akanituma siku ya leo, akaniambia watakaosikia neno na mtu amue kwa moyo wake, kuanzia leo mimi nitaendelea, nitasonga mbele. Kuanzia leo sitasikiza maneno, kuanzia leo sitafuata njia za shetani. As from today I will not turn left or right, I will keep moving forward. Naye Mungu anasema anaenda kukuinua. Yesu anasema unaelekea mafanikio. Natabiria mafanikio kwako leo, natabiria kuinuliwa kwako leo. Hiyo Delila hatafanikiwa, Delila mchawi haitafanikiwa, Delila wa maneno hatafanikiwa, kila Delila wa kuchinua hatafanikiwa. Kuna kuinuliwa kwako, kuna kuinuliwa kwako in the name of Jesus. Usisikilize Delila, anataka kukurudisha nyuma. Delila anakupembeleza ili amalize nguvu zako, ili akuondoe kwa Mungu. Yesu anasema ya kwamba keep moving forward, keep moving forward kwa kila jambo unaotenda, endelea kusonga mbele. Kama ni biashara yako, endelea kusonga mbele, usisikilize Delila. Yesu anasema ya kwamba usisikilize Delila, anataka biashara yako ishe na haitaisha kwa jina la Yesu. Usisikilize Delila, anataka utoke kwa uwepo wa Mungu, lakini keep moving forward, endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele kwa mambo yako, songa mbele kwa kazi yako, songa mbele kwa biashara yako, songa mbele kwa familia yako, songa mbele. Kuna Delila amejitokeza kwa sababu anataka ukosane na mzee, ameanza kukwambia maneno, akikupembeleza, akikwambia yeye ni rafiki.
Yes. Yes.
Si rafiki wako huyo, anataka uachane na mzee ili yeye aingie achukue.
Nimekuwa. Yes. Yes.
Anataka uachane na mke wako ili yeye aingie achukue.
Yes. Yes.
Haleluya! Keep moving forward katika wokovu wako, fuata njia za Mungu, don't stand right or left.
Hey. Amen. Kusonga mbele. Yes. Yes.
Endelea kusonga mbele kwa kila unaotenda, endelea kusonga mbele kwa mafanikio yako, songa mbele, na kuna mambo Yesu atatenda.
Moving forward. Yes. Yes. In the mighty name of the Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Delila hataki tununue uwanja, lakini tutanunua kwa jina la Yesu.
Achomeke, achomeke. Jina la Yesu Kristo.
Delila hataki tujenge kanisa, lakini tutajenga in Jesus name.
Yes. Hiyo ni lazima.
Keep moving forward.
Yes.
Kwa kila jambo unaotenda, keep moving forward.
Yes. Amen.
Usiangalie Delila.
Yes.
Kazi ya Delila ni kuharibu.
Ni kuharibu.
Kazi ya Delila ni kurudisha nyuma.
Achomeke.
Sio rafiki wako huyo anakurudisha nyuma, anakuambia wacha nikusaidie.
Ateketee kwa moto. Yes. Yes.
Sio kukusaidia anakusaidia, ni kukuharibu, kuharibu.
Yes. Yes.
Huyo ni Delila.
Yes.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Makofi.
Yesu akatuma siku ya leo akaniambia niambie watu wake anaowapenda sana, ambayo ni kanisa Jesus Love Ministries.
Yes. Yes. Yes.
Keep moving forward.
Forward, forward.
Keep moving forward. Kama ni kununua uwanja, keep moving forward.
Kusonga mbele. Ni kusonga mbele.
Kama ni kazi ya Mungu, keep moving forward.
Yes. Yes.
Na Yesu ataenda kutenda kwako.
Yes. Yes.
Kama ni familia yako, keep moving forward.
Yes. Hallelujah.
Usikaribishe Delila, keep moving forward.
Yes.
Na mzee wako atabadilika, mke wako atabadilika, biashara yako itainuliwa, anga yako itabadilika.
Kusonga mbele. Yes. Itabadilika. Itainuliwa. Yes.
Kwa Yesu utajaa kwa anga yako.
Yes.
Keep moving forward.
Mbele kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Wakati shetani alijiinua kwa ajili ya hekalu, hatukustop, tuliendelea kusimama, tuliendelea kuangalia mbele.
Yes. Ndio. Yes. Mbele kabisa. Yes.
Nikaambia Yesu, uliniita na hukuniita na watu wengi, ulinipa mke wangu tufanye kazi.
Yes. Kabisa. Yes.
Nikaambia mke wangu, let us keep looking forward, let us keep going forward.
Yes. Yes.
Na tukaanza kusonga mbele katikati ya majaribu, tukasonga mbele.
Yes. Mbele kabisa. Yes.
Kanisa ikakatwa ya kwanza, lakini hatukujali.
Yes. Yes.
Ikakatwa ya pili na ya tatu, na hata pia hatukujali, hata wengine wakajiinua, bado tuka keep going forward, tuka keep moving forward, bado tukatazama mbele na tukasema hatutaangalia Delila.
Yes. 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 Mbele kabisa. Yes. Hakuna dalili.
Keep moving forward now. Keep moving forward now.
Yes. Dalili chomeka.
Kuna jambo inaenda kutendeka kwako, kuna milango inaenda kufunguka, kuna anga yako inaenda kufunguka, kuna maisha yako inafunguka sasa.
Yes. Yes. Lazima ifunguke. Yes.
Keep moving forward.
Yes.
Endelea kutembea, usisimame na kuangalia kando, usisimame na kuangalia upande na upande.
Kusonga mbele na imani. Yes.
Wewe endelea kuangalia mbele, usitazame hata nyuma.
Mbele mbele. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mke wa Lutu wakaambiwa wasitazame nyuma, lakini alipokuwa wakikimbia akaona hapana, wacha mimi nitazame.
Yes. Yes. Amen.
Na yeye akatazama nyuma.
Yes. Mm-hmm.
Alipotazama nyuma akawa kama jiwe la chumvi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Akakauka, lakini wale wengine wakabaki wakienda, hawakutazama nyuma.
Hakuna kutazama nyuma.
Hata mume wake hakuangalia mke wake, aliendelea kusonga mbele.
Yes. Hatutazame nyuma. Mbele kabisa.
Yesu anasema songa mbele, endelea kusonga mbele.
Mbele, mbele, mbele. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua hata kama utakuwa jiwe la chumvi, mambo yako yatakauka kama jiwe la chumvi, itakuwa haisongi mbele kwa sababu ya kutazama nyuma, kwa sababu ya kutazama kando, utakuwa unazunguka mahali pamoja.
Yes. Itakauka. Yes. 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 Yes.
Jiwe liko katika maisha yako ulimwengu wa roho.
Yes.
Yesu amenituma siku ya leo, wana Jesus Love Ministries, usije ukatazama mbele.
Hakuna. Yes. Songa mbele.
Wachana na wachawi waendelee kudansi, wachana na waganga waendelee kazi yao, wachana na watu waendelee na wivu.
Haijalishi nini. Kusonga mbele. Yes.
Wanakungojea chini, lakini utazidi kwenda juu.
Kabisa. Juu juu.
Wanakungojea chini, lakini Yesu anasema utazidi kwenda juu.
Yes. Mbele kabisa.
Wanakungojea chini, lakini Yesu anaendelea kujitukuza.
Yes. Kusonga mbele.
Keep moving forward.
Yes. It doesn't matter.
Unaopitia, it doesn't matter problem unaopitia, wewe endelea kutazama mbele na kuna kufunguliwa kwako.
Yes. Mbele kabisa. Amen.
Natabiria mtu akafunguliwe, natabiria mtu kuwekwa huru siku ya leo, natabiria maisha mapya kuanzia sasa.
Yes. Yes. Oh my God.
Kila maroho yanaweza kuwa yanazuia baraka zako, yakutane na moto sasa, yakutane na moto sasa.
Oh my God. Yes. Yateketee kwa moto.
Kila maroho yanayozuia wewe kumove forward, yakutane na moto sasa.
Chomeka kabisa. Ondokea maisha yangu.
Kila maroho yanayokuchenga chenga, unajipata umetenda dhambi, unajipata umetenda kila kistahili, na yakuondokee siku ya leo.
Yes. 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 Yes.
Endelea kusimama, endelea Njia za Mungu, na Mungu anaendelea kutenda.
Yes. Yes. Amen.
Yesu anaendelea kutenda.
Yes.
Keep moving forward.
Hallelujah.
Keep moving forward.
Haijalishi.
Haijalishi ni shida gani unaopitia, haijalishi ni anga gani imechimbwa kwa ajili yako, haijalishi ni wachawi wa gani kubwa, haijalishi ni watu gani wanaongea vibaya kwako, haijalishi ni wangapi wamekutabiria kuanguka, haijalishi ni wangapi wanakungojea chini.
Haijalishi Baba. Haijalishi Yesu ni Haijalishi kabisa. Ndio Baba. Oh yes. Oh yes.
Yesu anasema keep going forward, keep moving now, keep moving now, katika wokovu wako, katika kazi yako, katika maisha yako, keep moving forward.
Kusonga mbele kabisa. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Yes.
Nakuita Roho Mtakatifu, nikitabiria msako wa moto wa Roho Mtakatifu, nguvu zako zikatawale. Haya, pumua mara ya kwanza, ndani, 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 nje. Kama ni vifungo vinaenda kuvunjika, hata kama ni laana zinaenda kuvunjika, maangani inaenda kuvunjika. Vuta mara ya pili, ndani, ndani, nje. Vuta mara ya tatu pia, ndani, ndani, nje. Vuta mara ya nne, ndani, ndani, hapa mbele mpaka huko nyuma, nje. Vuta mara ya tano, ndani, ndani, nje. Vuta mara ya sita, ndani, ndani, nje. Kuta za Jeriko zilizunguka mara sita na mara ya saba wakazunguka mara saba. Kuna kuta zinaenda kuanguka hiyo mara ya saba sasa. Anza vuta ndani, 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 nje. Haya, vuta ndani, nje, ndani, nje, mara zaidi ya mara saba. Kuna kufunguliwa kwako na tabiria kufunguliwa. Huyo ni moto, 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 moto. Yesu anakuweka huru sasa. Kuna kufunguliwa kwako na tabiria msako, msako wa moto wa Roho Mtakatifu hapa mbele na kule nyuma, hapa katikati msako wa moto, hapa mbele msako wa moto, kule nyuma msako wa moto wa Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nafungulisha biashara zako, nafungulisha kuinuliwa kwako, nafungulisha kuinuliwa kwako. In the name of Jesus. Inua mikono yako, inua mikono yako. Mikono yako ni moto sasa. Mikono yako ni moto, mikono yako ni moto, mikono yako ni moto. Kuna kufunguliwa kwako hapa mbele moto, huko nyuma moto, kila mahali moto. Na tabiria moto wa Yesu, moto ndio huyo, moto ndio huyo. In the name of Jesus, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Pokea ukombozi wa Yesu, pokea kufunguliwa kwako ukiwa hapa katikati, pokea kufunguliwa hapa mbele, pokea kufunguliwa. Moto wa Yesu unatawala. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natabiria karama za Mungu ndani yako. Anza kupokea karama zote tisa. Anza kupokea. Pokea ndio hizo. Pokea ndio hizo. Watumishi wa Mungu pokeeni karama za Mungu zote tisa. Pokea sasa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna kufunguliwa kwako. Kuna kuhuru kwako. Kila mara ya kujiinua yakutane na moto. Kila mara ya utambuzi yakutane na moto. Kila mara ya devotion yakutane na moto. Kila mara ya giza yakutane na moto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninahisi moto wa Yesu kwa hekalu. Nguvu za Mungu zinatawala. Nguvu za Mungu zinatawala sasa. Hapa mbele, huko katikati na huko nyuma, nguvu za Mungu zinatawala. Kila mahali kuna moto wa Yesu. Kila mahali kuna moto wa Yesu. Kuna moto wa Yesu, ndio huyo moto wa Yesu. In the name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu nakuita kwa ajili ya wapendwa, natamka ukombozi wao, natamka kufunguliwa kwao, nguvu za Mungu zikatawale, nikiangusha kazi yote shetani, naangusha kila kazi yote giza, kila maroho ya kujiinua yakutane na moto wa Yesu, kila maroho yote ya kuwarudisha nyuma, kila maroho ya kufanya watane left or right, na yashika mateka, na yateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Natabiria wakasimamie njia za Mungu, natabiria moto wa Yesu, natabiria moto wa Yesu, nguvu za Mungu zikatawale katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya sasa, promotion yako ndio hiyo, baraka zako ndio hizo, mafanikio yako ndio hayo. Pokea sasa in Jesus name. Total deliverance. Chukua vizuri, wekelea mikono hapa, wekelea mikono hapa, wekelea, wekelea, hata kama ni mkono mmoja. Baba, kwa jina la Yesu nakuita kwa ajili ya wapendwa, natabiria moto, nguvu zako zitawale, ukombozi. Chomeka, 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 kila mapepo, kila majini, Breakthrough kwao kuanzia sasa, in Jesus name. Total deliverance.
Total deliverance. You are free now. Baba, kwa jina la Yesu natamka ulinzi kwa ajili ya wadada. Natamka kupona mwili na roho. No more attack is from today. Na wazingira kwa damu Yesu, moto wa madhabahu wa mbinguni. Kila mahali watakapoenda wakapokea ulinzi wako na nguvu zako zikatawale. Nimekatamka ukombozi wao in Jesus name, total deliverance.